Mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikueleze peupe vile mambo yalivyo. Lakini kabla ya kumaliza kanda hii ama baada ya kufahamisha, nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kuamini mwanasiasa ni jambo ambalo ni ngumu kulitimiza, haswa katika sekta ya siasa. Wengi wamekuwa wakisema ya kwamba Raila Odinga huenda atamuunga mkono kiongozi wa sasa wa taifa William Ruto katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Lakini hayo yote, fikra hizo zote zimezama. Najaribu kusema nini? Raila Odinga kuondoka serikalini. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, muzidi kubarikiwa. Ombi langu moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, naomba ukaweze kutukabidhi a like, ukipenda a thumbs up katika kanda hii. Na ikiwa hauja subscribe, kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe. Ikiwa umeandikiwa subscribed, wewe tayari ni subscriber, hauna nia ya kubonyeza. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe, inamaanisha na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kubonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwa Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda ukimaliza kutazama kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp. Asante, karibu ili tusonge mbele pamoja. Seneta wa kaunti ya Homa Bay Moses Kajwang' ametoa matamshi na kufichua siri nia ya chama cha ODM na kusema ya kwamba 2027 hawatamuunga mkono Raila ama hawatamuunga mkono William Ruto, ila tu watakuwa na mwaniaji wao katika chama cha ODM ambaye anawania kiti cha urais. Tusikize.
But we still are a distinct political movement, and in 2027, ODM will field candidates across the country. I would not want to join this bandwagon where people are calling out someone like Governor Orengo or Sifuna for saying certain truths. We cannot be a choir, praise and worship choir as ODM. ODM does not stand for sycophancy. ODM stands for loyalty and patriotism to the nation. If there are abductions, that is contrary to the constitution, we'll speak out on them. One thing must be made clear, that to build a political movement of the stature and nature of ODM is no mean task. And therefore, ODM shall remain and ODM shall be on the ballot in 2027.
Umesikiza vile amesema baada ya Raila Odinga na baadhi ya wana ODM kuingia katika serikali ya broad-based government, hawatakuwa praise and worship team kwa Ruto. Amekiri hivyo na kusema ya kwamba ikiwa mambo hayaendi sawa, chama cha ODM lazima kingurume, na kusema ya kwamba 2027 watakuwa katika kuwania kiti cha urais. Inamaanisha nini akisema hivyo? Ikiwa ODM kitakuwa na mwaniaji wao katika kiti cha urais 2027, inamaanisha hawatamuunga mkono rais wa sasa William Ruto, ambaye sasa hivi Raila anashirikiana naye kufanya kazi katika broad-based government. Now, I want to put this into perspective so that we can understand why ODM is not going to support the re-election of the current president William Ruto 2027. Sababu ni zipi ambazo zinachangia chama cha ODM kutosalia kwa serikali na kumuunga mkono Ruto 2027? Point number 1. Kuna mgawanyiko katika chama cha ODM. Sababu ya kwanza ndio hiyo ambayo inasababisha ODM kutomuunga mkono kuchaguliwa tena rais wa sasa, kwa sababu kuna baadhi ya wana ODM hawaungi mkono Raila Odinga kuwa katika serikali ya sasa. Mmoja wao, mumeona vile anazungumza gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo aka against.
Edwin Sifuna ambaye ni katibu mkuu wa chama cha ODM akaagainst, yeye anawaleta mbio. Babu Owino, mbunge wa Embakasi, anawaleta mbio na kusema haiwezekani, liwe liwalo, liwalo na liwe. Mwingine ni Moses Kajwang, naye amesema lazima liwe liwalo, tuzungumze, kumaanisha hayupo pale katika broad based government, nadai hivyo. Mwingine ni Caleb Amisi ambaye ni mbunge wa eneo bunge wakilishi la Saboti. Sasa wakati mnaunga mtu fulani ama mwanasiasa mkono, lazima kuwe na umoja. Umoja ambao sasa hivi katika chama cha ODM haupo. Kuna wale ambao wako serikalini na kuna wale ambao wako nje ya serikali, wanasema haiwezekani. Sasa jambo hili huenda lisababishe chama cha ODM kutomuunga mkono kiongozi wa sasa William Ruto. Number 2, ground imekataa. Sababu ya pili, ground imekataa. Najaribu kusema nini? Baada ya kiongozi wa chama cha ODM kuingia katika serikali, na vile mnaelewa kuna ngome halisi za kisiasa kwa Raila Odinga. Nyanza, katika eneo lile la Gusii, Raila Odinga amekuwa na ufuasi mkubwa kulingana na chaguzi zote ambazo zimepita kwa muda, lakini hivi majuzi wakati alienda kuhudhuria na kutazama mechi ya timu ya Shabana kutoka kule Kisii Nyanza katika uwanja wa Gusii Stadium, baada ya Raila kukiri kwamba yuko katika serikali ya broad based government, alikataliwa kule Kisii, kumaanisha ground, ngome zake baadhi yao zimekataa, na sasa huenda hili lisababishe chama cha ODM Raila Odinga kutomuunga mkono kiongozi wa sasa ili kuchaguliwa kwa mara ya pili, kwa sababu wale ambao wanapiga kura ndio wanatoa mustakabali wao wa kisiasa, sio yule ambaye anawania, kwa sababu ndio unaweza kuamua. Wengine wakusema wakuambia ya kwamba ni wewe peke yako na utakuwa peke yako kwa debe. Hii inamaanisha kwamba ground imekataa. Sababu ya tatu, chama kuaminika. Lazima kuwe na party leader ambaye anawania kiti kikubwa zaidi, yaani political party to be trusted. Party leader should contest for presidency. Kama ni ODM, ndio maana wanasema lazima wataweka mwaniaji wa kiti cha urais to make sure the party is trusted, kwa sababu ni positions ziko pale. Gavana, kuna positions za ambazo zinatolewa na chama, maseneta, women reps, MCAs, member of parliament, senators. Sasa na ni biashara ambayo inaendelea katika vyama vya kisiasa. Yule ambaye anataka tikiti ya kuwania kiti cha uwakilishi wa wodi lazima registration hapa na pale, gavana registration hapa na pale. Sasa hili litasababisha chama cha ODM kuwa katika debe 2027, la sivyo waunge mtu fulani mkono kuwania kiti cha urais. Kwa hivyo katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027 tutakuwa tunashuhudia mabadiliko makubwa zaidi ya yale ambayo tunatazama sasa hivi. What do you think? Raila Odinga akiwania kiti cha urais ama chama cha ODM kikiwa na mwaniaji wa kiti cha urais, watazama ama watashinda? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa unatazama na kuomba tu kaweze kutukabidhi like na sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Na ikiwa hauja subscribe na kusii na kuomba kiheshima kwenye kevu kaweze kusubscribe, sambazia wengine. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Kwa heri kwa sasa.